Da imepigwa simu twende Alhamisi tukafanye voko tukafanye biti, nachukua basi mpaka Bongo City Vingunguti. Baba
Live tena na maisha ndani ya Syli Classic TV. Niko na washikaji zangu ambao wamefanya mziki kitambo sana mpaka leo hapo. Mandojo na DomoKaya, najua utakuwa unakumbuka sauti fulani nzito, chorus kali au vipi bwana? My brother, kwanza shikamooni.
Mahaba bichi tena hii.
mara saba.
Bwana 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 bwana, aise, noma sana noma. Cha kwanza kabisa ambacho naweza kusema mimi ni fan wenu namba moja kabisa. Sijui kama
Asante sana. We appreciate that. Asante sana.
umenielewa eh?
Unapokutana na mshabiki mtu anayekwambia bana mimi ni mfano wako namba moja, unajivunia kwamba okay, kumbe nilifanya kitu mpaka watu walivutiwa wakapenda, nikapata na washabiki wa style hiyo, like wakeleketwa wa mwisho, si ndio maana yake? Baba.
Sawa. Historia yenu kidogo nishai kuisikia mkasema kwamba game mmeanzia Dar es Salaam, game mmeanzia mkoani. Kipindi hicho bendi mnafanya ilikuwaje?
Hapo umechanganya historia da mbili kwenye moja. Lakini mwenzangu alishawahi kufanya kwenye mabendi before gospel alifanya, na mimi pia nilishafanya underground mambo ya rapping na nini na nini. So tuna historia tofauti, lakini labda tuseme tuanzie historia pale tulipokutana mimi na mwenzangu Arusha.
Mlikutana wapi? Arusha ilikuwaje?
Arusha mimi nilikuwa na kakaangu ambaye nilikuwa nafikiri nikienda nafikia Arusha. Kwa hiyo pale nilipokuwa nakaa DomoKaya kuna rafiki yake ambaye alikuwa anasoma naye, tulikuwa tunaishi naye pale. Kwa hiyo DomoKaya alikuwa anakuja kwa rafiki yake pale kwa blaza yangu, au sio? Sasa Domo akija ananikuta na mabanjo, magita, si unajua kama kawaida sound zinalia nini. Na dogo kipindi hiyo anachana mdogo mdogo, lakini anachana mavesi. Kwa hiyo akija mimi mwenyewe nikawa namfurahia, anachana anaondoka. Kwa hiyo baadaye tukaanza kuzoeana, yani ndo hapo tulipokuanza chemistry ikaanza automatically. Tukajikuta tunaanza yani hatukuwahi kukaa tukasema tutunge kundi. Lakini automatic ile chemistry ilikuja ikajiumba tu, unajua? Kwa hiyo baada ya hapo ndo tulipojuana. Baadaye yani Domo akawa sasa rafiki yangu zaidi kuliko hata yule aliyokuwa jirani. Hivyo ndo tulipoanza, na baadaye alipokuja Majani akatuona, akatuelewa, tukaja tukafanya ngoma ya kwanza. Kifupi sana, lakini tulikutana Arusha kama hivyo. Baba.
Majani ni moja kati ya maproducer watata sana, yani kumkubali mtu haraka haraka ilikuwa issue. Kwenu nyewe ilikuwaje?
Ni kweli mwanangu, Majani alikuwa ni mtata kweli, na utata wake nafikiri ulikuwa unasaidia sana. Na ndio maana unaona mpaka leo miziki inaishi. Kwa Majani ulikuwa kama hujajipanga, umeenda umeimba imba tu kama unaungaunga, hawezi kukurekodia hata kama una hela yako, unajua? Kwa hiyo watu walikuwa wanajifua. Yaani sisi Majani alivyokuja, alivyotuona kwanza alitudharau. Kama alitudharau, yani kwa sababu aliona hawa jamaa wana tuna gitaa letu nini, unaona hawa jamaa wanaimba kwaya nini? Unajua? Kumbe noma si noma la mdogo wangu, hadi hatufai hata kidogo.
Service, yaani hatuvai hata kwa service. Ndio umetubomoa. Unaelewa bana? Yaani utakuwa hivi hivi.
Aliposikia sound sasa, yani hapo hapo akatangaza lebo, akasema yani nimekubali, njooni Alhamisi.
Sawa bwana, Mandojo na DomoKaya utapata vitu vingi sana leo ndani ya Syli Classic TV. Sasa unajua kabla hujawa na mafani, yani kabla hujawa na mashabiki, wewe mwenyewe unatakiwa kuwa shabiki namba moja wa wewe mwenyewe. Sijui kama unanielewa. Ngoma yenu nyie ya kwanza kabisa kuingia booth, au sio bwana? Alafu mlivyotoka ilikuwaje ile mizuka, na ngoma gani ambayo mkikaa mnasema bwana hii ngoma ndo tumeua, ndo ngoma yetu kali kuliko ngoma zote?
Sisi kwanza tuje kama unavyosikiaga historia ya Mandojo ya DomoKaya hatajawahi kuharibu kwenye kazi, so melody, so mwandishi, so chochote. So hakuna ngoma yoyote ambayo iko chini ya ubora wa uwezo wetu ambao Mungu katujalia. Ukiweka dingi hapo utasema dingi ni kali kuliko hii. Ukiweka Nizikwe Hai utasema ni kali kuliko Niaje. Ukiweka Niaje utasema ni kali kuliko Knock Knock. Utapandisha mpaka utachanganyikiwa. Na nadhani katika album bora zilizowahi kusurvive muda mrefu kwenye industry ya Bongo Flava, nadhani yetu nayo ni album bora sana. Ni album ambazo unaweza ukasikiliza mwanzo mpaka mwisho bila kuforward wala bila kusema nyimbo hili pale siipendi. Unaelewa? So tunapenda nyimbo zetu zote mpaka hizi ambazo tunaenda kwenda kuzirekodi this kipindi hiki hapa sasa hivi tunapotaka turudi nazo tunazipenda kwa sababu level ni zile zile. Ni magita, hip hop banjo moja, verse tatu, unapiga kodi mbili, unatuachia moja kama kawaida.
Sawa, umezungumzia dingi hapo katikati.
Yeah. Yeah. Labda kwa kuongelea nyimbo kama ya Dingi, ndio nyimbo ambayo ilitusaidia kupenya muda mbali zaidi kwa sababu ilikuwa ina video.
Sawa. Wasanii wengi wanakuwa sio rahisi sana kuwazungumzia wazazi wa kiume, sijui kama naelewa. Wengi watazungumzia wazazi lakini wa kike. Idea ilikuwaje mpaka ukaamua kumchana dingi?
Unajua katika nyimbo kama hizi za storytelling lazima uwe na chanzo, sio? Mimi kidogo ilikuwa kama nataka kuwa na historia ya baba kutokuwa na kulelewa na mshua kwa sio kama hajanilea, lakini kuna mazingira ambayo yalikuwepo kidogo ambayo nikahisi kuna watu wanayapata magumu zaidi ya yale ambayo mimi niliyaona. Sio kama hayupo baba nyumbani, kama vile mtu anasema baba na mama wawe nyumbani, mtoto anaamka shikamoo baba, shikamoo mama, lakini unapokuwa shikamoo mama, kila unapoamka asubuhi shikamoo mama, ina maana baba hayupo, si ndio? Je, watoto wangapi wa Kiafrika au wa Kitanzania wanakutana na situation za vile? Kwa hiyo ilikuwa na idea ambayo ilianza kwangu, lakini baadaye nikafikiria kwa in general like watu wengi watakuwa wanakutana na zama kama hii. So tulivyoongelea, sikuwa namuongelea baba yangu tu au baba yake Dojo tu, hapana. Tulijaribu kuangalia kwa ukubwa ule.
Wa baba wote. Yaani tuliongelea wa baba wote wenye tabia hizo.
Babako wewe ndo unakuta babako wewe ndo alitoboa masufuria wakati akimalizwa msosi, unaweza kukuta sijui nani alifanya nini, lakini ile story yote ilichukuliwa ikawekwa kwa yule dingi, yule mzee.
Yeah.
Ikaonekana kama story yote ni ya baba yake Domo au baba yake Dojo tu. Hapana. Ndio maana kuna mwingine anakuambia bali kama mmemwimba babangu, lakini hatujamwimba pia babake, kwa sababu hii ni nyimbo ambayo ina ukweli na ina uhalisia, maisha ya kawaida kabisa ya Kitanzania ambao wazazi wengi wa kiume huwa wanakimbia familia zao baada ya maisha magumu.
Sawa, tuachane na mambo ya zamani. Mziki sasa hivi umejawa visa, mziki umejawa fitna, kuna makundi, kuna timu, au sio bwana? Kuna mitandao, si ndio bwana? Tofauti na mziki wa zamani.
Kabisa.
Ili upenye sasa hivi unatakiwa ufanye vitu extra, kiki na vitu vingine kama vile. Kurudi kwenu kwenye game, kwanza mmejipangaje?
Si kurudi kwetu kwenye game tumejipanga kuleta mziki mzuri. Yaani hiyo ndo kiki yetu. Sisi hapo kiki tunaijua hiyo si labda ba mdogo kiki ndo tunamjua.
Noma Vingunguti.
Lakini kiki yetu kubwa sisi ni sound nzuri, mziki mzuri ambao kila mtu akisikia anaona yes, Mandojo na DomoKaya. Hiyo ndo silaha yetu kubwa, kwa sababu unajua sisi sio, ndo maana kama unavyosema utuoni kwenye mitandao, kwenye mambo ya nini, kwenye kutafuta makiki, kwenye kufanya manini. Kwa sababu mimi siamini kwenye kiki sana, naamini kwenye kazi nzuri.
Diamond Platnumz mmoja kati ya wasanii ambao naweza kusema kwamba kipindi ambacho nyinyi mnafanya music huenda yeye alikuwa bado hata hajafikiria kwenda booth mzee, au sio bwana? Lakini sasa hivi ana standards, moja kati ya wasanii wakubwa sana East Africa, naweza kusema mpaka Afrika.
Yeah, kabisa.
Chochote cha kuzungumza Diamond?
Kuhusiana na Diamond. Yaani kiukweli mimi nasema Diamond mdogo wangu katuonyesha mfano sisi wasanii kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu sisi wasanii wengi wa zamani tulikuwa tunaamini kwamba sisi lazima tuwe nyuma ya mtu. Yaani kwamba lazima awepo mtu ndo atubebe. Yaani sisi wenyewe hatuwezi kujibeba, lakini kiukweli Diamond kaonyesha kitu kikubwa. Umeona the way alivyoandaa tamasha lenyewe, ukiangalia stage,
Sio yeye kwa mkono wake, lakini
yani kwa sababu teamwork, yani ana teamwork, amejua kujipanga kiukweli. Mimi ana watu. Kwa hiyo unakuta kwamba kwanza kasaidia ajira kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia mimi nimekutana na wasanii wengi sana hapa wapya wa zamani ambao kiukweli nilikuwa sijawaona muda mrefu sana. Hawajapiga show muda mrefu sana. Hata fans wenyewe walikuwa wamewamiss. Diamond kasaidia hao watu, wamekuja, wameonekana, tumekutana, tumebadilishana namba. Kwa hiyo ina maana wamefufua mziki. Hapa tukitoka hapa kuna miziki mizuri itatoka, kwa sababu watu kuna contact nyingi, watu wanapeana na, unajua. Kwa hiyo kiukweli mimi nampa big up Diamond na nawaambia wasanii wengine tujifunze kupitia kwake, kwa sababu tuna uwezo, sisi ndo wenyewe, sisi ndo dhahabu yenyewe. Kwa hiyo lazima sisi dhahabu yetu tuipalilie, tuiweke katika mahali, yani tujue jinsi ya kujipanga kuscore. Si unajua uwezo wa wasanii wa kibongo tunao mkubwa, lakini tunakosa vitu vidogo vidogo tu ambavyo anavyo Diamond. Diamond mimi namkubali. Diamond anatoa nyimbo leo mpya, anafanya promotion kama ndo kwanza anatafuta kutoka. Unaona eh? Kwa hiyo ana uwezo mzuri wa kujua, yani anajua kazi yake. Kwa hiyo mimi nampa big up mdogo wangu, Mungu ampe maisha marefu sana, aendelee kumweka, kwa sababu kiukweli tunatakiwa tupate wakina Diamond kama 10 20 hivi.
Ambao matamasha yatakuwa mengi, huko kuna Diamond, huko kuna la Mandojo na DomoKaya, huko kuna sijui na nani, huko kuna nani, ili tukuze na hivi vipaji vya wadogo zetu, tukuze ajira, tukuze vitu vingi, kwa sababu tunaona watu wengi wamekula ajira. Wewe mwenyewe umekula ajira uchani au wimbi, au sio bwana? Wewe ungekuwa zako ungekuwa umelimbozo zako nyumbani.
News. Au sio bwana?
Bwana.
Baba.
Sawa.
Baba.
Cha mwisho labda kwa washikaji zenu wamewamisi, unajua long time, ngoma kama Dingi, kolabo kali, voko kali, magita kama vile.
Yeah. Yeah.
Cha mwisho mzee.
Kifupi tu, Dojo ameachia ngoma yake juzi hapa inaitwa Cheche, kama single kama Mandojo, kashirikiana na Isha Mashauzi. Na mimi pia wiki kama mbili tatu zoisha niliachia ngoma yangu inakwenda kwa jina la Digala. Digala. So waingie kwenye Instagram, watu follow, wafuate zile bio, link kwenye bio zetu. Mandojo Official, Mandojo Official unamfollow na unamfollow DomoKaya TZ, then unapata na news na vitu vijavyo. Maana yake kifupi, sasa hivi tuko sana na DJD na Mzee Mnyama TID, na alitufanya hata sisi sasa hivi tuko hapa, ndo alo Twitter hapa yeye kama tuko naye hapa. So respect kwao, wamethamini na wameamini kwamba wanaweza tukafanya kitu zaidi. Maanake unajua kuna mtu anaweza aka give up mwenyewe akaona kwamba huwezi tena. Lakini kuna watu wanaweza wakakuona wakathamini wakasema huyu bado ana uwezo, kwa nini wanataka kumfanyia hivi? Au kwa nini hasipewi nafasi? So tunawa respect sana dada yetu Lady Jaydee na Mzee Mnyama TID, Mzee Kigogo, na tunawaamini hatutawaangusha kwa sababu mpaka sasa hivi kazi tulianza kuziandaa pamoja nao kama team, nadhani zitakuja kufanya maangamizi sana. So respect watu wetu, waendelee kutusupport, wasiache kutusupport na waendelee kutufollow kwenye account zetu za Instagram, tuendelee kuongeza followers mpate kujua vijavyo.
Yeah.
Baba, hip hop banjo moja verse tatu, piga kodi mbili, tuachie moja.
Bwana, before hawajaondoka hawa jamaa nawaachia hapa, atupe kitu chochote cha zamani watukumbushe kwenye Syli Classic. Hii hapa mic nawaachia mic kabisa, hii hapa hii.
Siponisikiliza. Baba.
Usipo baba.
Siponisikiliza
Tanielewa vipi?
na nitaluza heshima tena unipi.
Za heshima tena unipi? Kuvaa pendeza
Hawaamini na ziki, wanadhani niko freshi huko nilipotoka bara tupu mkosi, nalia na Mola kumbe wangadolo mixi, sio hadisi za sungura na fisi.
eti nkicheka sio hadithi za hata safari
Imekuwa ndefu spiki, ndicho kipindi namfahamu yupi rafiki, yupi msaliti, asili tukudisi, anavinya sisi kiki.
kachala na chuki.
Wewe fanya kununa, vimba na upasuki.
Wewe baba vimba na upasuki.